Inge happen, bro.
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si ndio? Nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi?
Nilikuwa nataka kukuuliza hata kabla ya hayo yote. Hizi vitu mnaia mnatoa wapi?
Hiyo ndakujibu aje. Okay, tunakosea first of all.
Hapana, hamjakosea. By the way, kuna yenye hata niliona mkanifurahisha vizuri, mkaonyesha DCI mzima mzima mzima. Mtu anaaminiwa wananchi anagonga bibi yake sijui kama nini.
Kama hatungeea hiyo Mama Brenda.
Is that ethical?
Ndio nakuuliza.
Ukweli, waacha tukuulize, is it ethical? Unajua mimi niliambiwa kitu moja. Unaona polisi anafaa kuwa face ya community.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes, mambo.
Poa sana.
Yeah.
Umemanage na hii jua yote?
Umekuja sababu uliniambia unataka nifike. Kuna shida gani leo?
He, hakuna shida yeyote.
Unajua sasa ndio nakuanga mimi najiprepare prepare kidogo sababu ya mambo ya Christmas.
Gai, heri wewe unajiprepare mambo ya Christmas. Hapa kwangu naona hata kama kutakuwa na Christmas.
Unajua Christmas, Christmas ni mtu hujipangia venye yeye mwenyewe anataka.
Eh.
Na kazi ikiitana, mimi nilisema hata niambie jeshi yangu kwanza, niambie kina Jesse.
Eh.
Tusirudi Nairobi kwanza. Tuongeongee kwanza tujue ni nini yenye iko juu every time hata kama kuna vita huku. Lazima hata mkiniita mimi na land.
Lazima ukuje.
Niliacha tukienda kwani tunaenda late aje?
Guy, wacha hata by the way, nilikuwa nimeplanet tutaamkia huko. Lakini vile iko kuna simu nilipata jana. Unajua hivyo kuna simu nilipata jana.
Ningejuaje simu ulipata? Mimi sina habari.
Ungejuaje na ni wewe ulipeana na nini?
Oh, kuna jamaa nilipatia namba yako.
Eh.
Na niliona ni vizuri juu
Na kwa nini ukapeana namba yangu na huku niuliza kwanza?
mama, unajua hii story tumeichimba for long.
Aha.
And mi sipendangi kumaliza kufanya kitu kama sijapata conclusion.
Aha.
Wakati huyu jamaa alinitumia message kwanza, alikuwa amenitumia messages kubwa sana, hata naweza kuonyesha hapa.
Mhm. Mm.
Kaniambia maneno ya Brenda sijui nini nini, walipatana na mimba yote sijui nini, mambo mengi sana.
Mhm.
Na mimi nikasema sita solve hii kesi atikiwa peke yangu.
Aha. Mm. Mm.
Mimi nikasema ndakutumia namba muongee na yeye in case mnaweza elewana na mjue yenye mtapeleka maneno, well and good, because me all along nimekuwa nikijua that leo tunamalizia story ya tunaenda kwa kina Nyambu.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi hata nilikuwa najua.
Ilikuwa tatuchangamkie huko. Sasa vile na huyu naye alinipigia simu jana, nika have kususpend mambo. Unajua tena si mtu nilikuwa nafikiria, by the way siku hizi hata siamini yeyote. So sitakwambia ati mtu nitarajia sana atakuja, but I came to realize by the way aliamkia hapa, amekaa for long, lakini sioni akiwa jamaa. Unajua tu pitana utaangalia vile mtu anakaa.
Yeah.
Sioni, lakini swali nikauliza, huyu jamaa wewe kuna kitu yoyote mliongea na yeye?
Tuliongea naye story fulani na alikuwa na sound so genuine. Hata venye alikuwa anaongea
Hata saizi akiongea ni mjani unaweza muamini, isipokuwa ni vile hata wewe nilikuamini siku hizi na kuamini nusu nusu, ingine nakosa kukuamini.
Juu ya nini?
Eh? Nakuamini nusu, kesho ingine unaniletea vituko hapa hata saa tu unaona hivyo.
Okay, ni nini inafanya usiniamini Mama Brenda?
Wewe ile kitu tunakosananga na wewe, hata ile kitu unaona hapa italeta vurugu, wewe tu unasema tu. Unasema tu, kwani hukufundishwa unakanyangia mambo zingine?
Mama Brenda, unajua mimi I'm always neutral. Na nikisema neutral namaanisha nini? Mimi napenda kupeleka mambo venye haitaegemea mtu mmoja ama haita favor mtu mmoja ikose kufavor huyu mwingine. Mimi nakuanga very neutral hata ukiangalia.
The worst person in this world is a neutral person.
So
Hata Mungu mwenyewe anasema kuwa moto au kuwa baridi. Usikae hapa katikati, kuwa moto kwa baridi. Isikae hivyo.
Lakini by the way jamaa, nimeongea naye kidogo hivi, anakaa genuine, lakini pia by the way I don't know whom to trust nowadays. Mi sijui. Sijui nani wa kuamini.
So ni nani wa kuaminiwa ukisema hivyo?
Hey.
Okay, unajua kitu nilikuwa najua hata nikimtuma hapa atapata. Unajua uzuri ni ati your husband is an officer. So nilijua hata nikipeana namba yako there is nothing much.
Ofisa mwenye amekuwa unpredictable kabisa. Wewe mkiangalia mnaona kama huyu mzee ako stable tena nyinyi.
The fact remains that is an officer. That is what matters mostly.
Na ofisa mwenye anajua tu kutandika bibi yake.
Mi hapo sijui.
Huyo ofisa mmeona kama kuna kitu kingine amefanya isipokuwa tu kunitandika hapo. By the way, unajua kuna kitu moja mimi ukuuliza na kuuliza hivyo. Samaritan, yet I'm grateful by the way, nimejua mambo mingi sana since you came, vile uliingia hapa. Lakini mimi nilifikiria ati nikiita huyu mzee ataresolve mambo mingi sana. Lakini vile nimeona, heri hata singemuita.
Ungesolve kesi peke yako?
Haki ningesolve. I think I was in a better position ya kusolve hii mambo yote na ikuwe sawa. And again kuna swali by the way yenye nilikuwa nataka kukuuliza hata kabla ya hayo yote. Hizi vitu mnaia mnatoa wapi?
Hiyo ndakujibu aje. Okay, tunakosea first of all.
Hapana, hamjakosea by the way, kuna yenye hata niliona mkanifurahisha vizuri, mkaonyesha DCI mzima mzima mzima. Mtu anaaminiwa wananchi anagonga bibi yake sijui kama nini.
Kama hatunge yeye hiyo ama Brenda.
Is that ethical?
Ndio nakuuliza.
Ukweli, wacha tukuulize. Is it ethical? Unajua mimi niliambiwa kitu moja. Unaona polisi anafaa kuwa face ya community.
Kweli?
Mwenye ataleta amani kwenye kulikuwa na vita. Surely DCI mzima ananitandika mbele. Hiyo kamera inakuanga wapi by the way?
Umejua mimi siachangi huyo jamaa mwenye tuko naye.
Wachana na huyu softi, hata vita itoke ishuke ikae namna gani, ya kazi yake inakuwaga wacha wacha, au tu yeye tu ananyamaza. To an extent na shanganga huyu jamaa ni nini?
Unaona hii kitu yenye ameweka kwa nini kwa tumbo yake hii? Let me come I show you. Hii pen hii pen mostly ndio inakuanga yenye tunatumianga.
So, aka kadogo hivi.
Yeah, au kalamu. Juu mzae hawezi suspect that kalamu inaweza tumika.
Na sinasikianga kila wakati akikwambia tu you air these things. Sijui usi air na saa hii inatumika aje?
Iko na kazi, ni kazi ngumu sana.
Huyu jamaa wako ndio maana anashindanga tu kama amesimama haongei.
Huyu hafai kuwa anafanya kitu yote.
yeye tu. Anasimama tu yeye tu akolati, nikasema uliomoka uko na bouncer.
So hii kalamu venye unaiona venye iko ndogo hivi, hii ndio inafanyanga mambo zote.
Sasa hii ni pesa ngapi hata mimi ninunue yangu?
Mostly what we do, I got this pen from a friend of mine, eh? Na actually hata zinauzwa Nairobi. Hapa tu tao. Ukienda uliza tu kitu inaitangwa pen camera utazipata. They are not- Si ni kama tu pen, si ni kitu tu kadogo venye unakaona Ka kitu tu unaweza weka hapa kwa venye ameweka kwa tumbo yake.
Inauzwa tu, sitauliza maswali mingi. Sina kaona tu.
So hii kitu by the end of the day hata ukiitoa uende nayo, hii ni kakitu ambayo unaweza zoom. Unaona anafinyanga hizi, ukifinya hivi ina zoom, ina zoom out. So unaona ukifinya hivi ina zoom in. Sasa hizi inaweza kuchukua ukiwa mbali, ukiwa karibu. Kama hivyo nimezoom, nimezoom in. Ni kitu tu ukifinya tu hivi inaleta kila kitu. So ni kitu yenye naambianga mostly watu waichukue for, unaweza cover vitu mingi sana kwa nyumba yako.
Na saa hata niulize, unaona vile siku hizi huku kameumana? Unajua Filu atajipata kikaa na mtu wa kazi sababu vile huku kunakaa itabidi nimtafutie mtu wa kazi na mimi nisonge nje nikatafute du.
So Unaweza pata hii ni bei ya kuongea tu, hii ni kitu
Saa hii inaweka mtoto au unaweka mwenye anamfanyia kazi au
unaweza weka kama CCTV. Unajua siku hizi watu wengi wamejua mambo ya CCTV, so you hide it as a ka CCTV lakini by the end of the day ina cover vitu za nyumba. Juu kama saizi venye tumekuwa tukirecord, mzae hajaijua hata tuna record. Juu hata nikitoka hivi nikifika hapa, kama amekashika hivyo kanani record mimi nikiwa hapa. So it's something that can cover the whole house.
Wacha nikwambie, na mimi ni yule mtu nanunua hii kitu, mimi nitakuwa DCI wa hii nyumba.
Alafu una make sure unakuwa na kitu kama unajua hata akisikia tuna record sauti ananga shida yote. So hii nayo inakavanga a very long range of nini ya place. Hii unachukua ukikava hii, ukikuwa na hii ya sauti Uko very much sorted. Hii nayo ni ya sauti.
Oh, ni plant haka na ni plant mic mahali.
Unashikilia hapa. Yeah. So inashikana ile hizi record nikiwa na sauti. So lazima ukuwe na hii kivyake na hiyo kivyake. Ni watu kuchanuka tu. Unajipanga vizuri, utashika wezi wengi sana, mtu mwenye anakufanyia ukora kwa hii boma.
Mpaka kwa salon si mtu anaweza.
Kila mahali.
By the way, na niulize. Kuna ka M-Pesa na kuanga nako na hapa juu. Si tu hata usiku kana waka.
Hii inafanyanga mostly kama kuna light ita capture kila kitu kama kuna mwangaza.
Oh, nikiweka gizani niswitch.
Ukiwa na kwa giza unajua ni kama tu ni kama saizi ukiwa na tochi, ukiwa na nini, ukiwa na nini. Ni kama kamera ya kawaida ya simu. Ukizima taa mahali hautaona images. So inatakanga place yenye kuna mwangaza hivi, kama sasa hivi yenye kuna mwangaza hivi unaweza ona kila kitu. So it's a portable thing, si kitu expensive, unaka charge kana kadogo, mzee hajajua tuko nayo. So hivyo ndio tumekuwa tukifanya mambo hapa.
Na DCI mwenzangu bwanangu hajaijua.
Sisi we are more than DCI's mom. Sisi wenyewe tukishikana na crew yangu tunajuanga hii kabla ajue nini tuna record nayo, bora tu simwambie.
Siwezi.
Juu hizo vitu zote kama tungeziweka kwa mtandao, hizi mambo zote zingekuwa zimelipuka hata tungekuwa
Na unajua nilisikia akisema kwanza hapa alikuwa na kana na akasema eti mpaka anaweza kukushtaki eti hauna nini?
nini?
Eti hamna evidence yoyote alitoa gun kwa nyumba.
Ai, na kamera zote, si uangalie YouTube utaona hiyo pen camera venye inaonyeshana kila kitu. Our pen camera acts vizuri sana. Na hata that's unaonanga hata nikiita Jesse nikimwambia kuja ati unisaidie. Huyo hawezi nisaidia. Natakanga akave every activity that is happening there. Kama nimepigwa, wacha nitumie kama evidence. So huyu hata sitakangi anisaidie, akae tu kwa nyuma ya.
Na mmekuwa na hii kitu wala no?
Ai, kutoka hata last year tumecover cases nyingi sana. Hata kuna
Sisi tunajua kitu hata ni video mimi najua ile itakuwa hivi. Si ni juzi nilikuwa nakuuliza kuhusu drone.
ile kamera kubwa yenye tulikuwa tunatumianga ile, si niliona mzae anajuanga.
Hata nilikuwa nataka sana mkuje ivunjiwe hapa.
Hiyo kamera na mimi nilinotice, unajua najuanga mzae ile time yenye ako na hasira. Najuanga ile time yenye ako hasira na nikaona ni vizuri tucheze kisisi, at least tukuwe na secret camera. It came with my friend kutoka nje. Kuna zenye zinauzauzwa hapa Kenya, but kuna zile zinakuwa quality na zingine zinakuanga na quality ya chini.
Saa mimi nitajua quality lakini by the way nita need sababu ya mtoto.
Ah, mimi ndakuconnect. I will connect you.
Sana sana wachana hata na mzee. Sababu ya mtoto. Unaona ni mimi nimekaa na Philo all along hajaikaa na mtu wa kazi.
Yeah.
Sasa vile naona kuanzia January naona hata mimi nikijituma nje sasa. Sababu nayo hii maisha ya kukaa tunategemea mzee. Wewe unaona vile huyu mzee anatupeleka.
Ni kweli.
Dakika moja toka kwangu hata sijui unafanyanga nini kwangu. Unajua ukisikia mtu anarudia rudia kitu itaenda na itakuwa.
Ni kweli. Yeah.
Ikitoka lazima watoto wasome. Na lazima watoto wakue.
Yeah, that's true.
So ukweli nitahitaji sababu ya mtoto.
I will hook you up with this one. Na hicho unaonanga nikipigwa anaenda anasimama anaji set in a strategic place hiyo position. Hapo kama
Ah, huyu mtu hata mimi nasemaga sijui nampenda nini, huyu si rafiki mzuri, huyu utauliwa tu kama amesimama hapo tu hivi.
Mimi napenda akiwa hapo. Unaona venye yako hivyo? Mimi najuanga I'm covering everything.
Huyu hata ukaanguka hapo karibu na yeye, huyu hawezi kukuinua.
Unaona time zingine anakashikanga aje, unaona ameshika kapena aje hivi. Amekashika tu hivi. Sasa hizo anacover kila kitu.
Na hata naulizaka ulitoa wapi rafiki mbuzi mwenye tu kazi yake ni kusimama.
Huyu sitakangi afanye kazi.
Mara hata unabondo anacheka na atoki penye yako.
Akiweka kitu, hata akiweka hapo kwa tumbo unaweza fikiria hata ni nini? Ni mshipi tu amejifungia hapo kwa kitu ameweka. Mzee time zingine hata anacheza cheza tu nako hivi nini. Huwezi jua nini anafanya.
Wacha hivyo, alisema siku moja hapa utakuja takuboda utakoma kiherere kaa yule mtu wako. Unaonanga ovyangi.
Ne.
Guy all said and done, tutaongea hiyo mambo yote. Huyo jamaa alifika. Alifika asubuhi. Na ile kitu imetuma nikuite hapa, huyu mtu naye mimi sita risk kuongea na yeye tukiwa nini? Tukiwa hapa.
Na mzae?
Mzae hata alitoka. Si unajua yeye bado ako zile preparation za kwenda kwa kina Nyambu.
Oh.
Na by the way hata simwamini. Ukiona kitu yenye huyu mwanaume ameitikia ti vizuri hivyo bila kubishana. My dear amecheza kadi zake huko.
Na mnaweza
Siku yenye utasikia kitu habishani. So hata hiyo anxiety kubwa ya kwenda huko I don't know. Sijui sana nini na expect, lakini ukiona ile kitu ameitikia ebu sawa tutaenda. Sijui ako na lakini tutaenda chochote tutapata, mimi niko sawa. Ile ita happen mimi niko sawa, niko tayari.
Na mna plan kwenda kama lini hivi for example?
Tunaweza enda kesho. By the way ilikuwa tutoke leo.
Unajua vile nimuuliza jana kama mmecommunicate na yeye, aliniambia eti wewe na wewe mtu abiangi kila mtu eti kesho tunaenda. Ni unaamkia mtu unamwambia toka twende.
Wow. So hivyo ndio ulikuwa unataka.
Eh.
Amka kama tumeenda.
Hata wewe hata kaa kesho itaenda tu utasikia tu ni ile toka twende. Na hata ukimwambia hujaoga, kwani unaoga unaenda kufanya nini?
Na anakaaje huyu jamaa?
Huyu jamaa si mkora mkora. Unajua pia nimelea, nitakwambia huyu mtoto ni mkora mkora.
Yeah.
Huyu jamaa hata nashangaa. Yeye na brother nani alichokoza mwingine? Acha tu na hiyo nikwambie. Utashangaa nani alichokoza mwingine. Anakaa straight, hakai mambo mingi, though he looks a decent guy.
Tunafaa kumwambia that tuna record.
Hata yeye mwache hivyo.
Asijue tuko na kamera.
Hata yeye mwache hivyo. Unajua huku kila mtu anakuja akiwa malaika, tena unasikia vitu vingi.
Unageuka amekuwa shetani tena.
Hata pengine hata yeye nitamwangalia vizuri anaweza kuwa na yake.
Alikwambia nini exactly?
Exactly, mimi alikuja hapa. Unajua nini? Anadai eti brother ako na mimba yake. Mimi nikamuuliza mimba ya miezi ngapi? Anahesabu vizuri. Anahesabu vizuri. Na nikamuuliza kama mimba ni yako, we ulipompea mimba ulifikiria nini? Oh, sijui brother, sijui. Yani si relationship yenye nitakwambia nikaa watu walikuwa strong vile. Lakini ananiambia ati by that time alikuwa vulnerable, hakuwa na job. Hakuwa na job. Nao amekuja kama amejihami ati alipata job.
Job. Basi alikataa mimba.
Sasa swali yenye kuuliza. Alikataa eti sababu hakuwa job. Sijui nani aliwaambia mtu yakana mimba na kaa hauna kazi.
So unaona
Mtu asiwe anaweka mtoto wa mwenyewe mimba kama hauna kazi achana na mtoto.
he told me that aliona videos online, eh? Mimi nikasema mimi I will not hesitate. Nampea namba yako. Juu wewe najua unakuanga more fire, a no nonsense person. Nikajua you are going to deal with that person venye inafaa. So mimi nilikuwa najua, nilikuwa very sure.
Unajua nimezoea visirani kama hawa kina Gidi, baba brother, hata ninaona kama nimewazoea. Now comes here a guy mwenyewe ni soft spoken, ni ka presentable watu ukimuona tena, lakini pia na yeye sijaiona ujinga, ako na ujinga imesoma. Mi hiyo naitanga ujinga imesoma.
Ni mtu mjanja.
Is a bright kid. Ukimwangalia nakaa mtu. Is a bright kid.
Situingie. Ingie muone kama ama muite nje ama utafanya aje.
Kuja tumuone asishangae nilimwacha nikaenda wapi.
Alafu nataka huyu jamaa acheze kieyeye. Hii kalamu venye utafanya. Kwa nataka hii kalamu venye uta kidogo tu usirecord na 1080. Usirecord na 4K, urecord na 1080, eh? Inasema how many hours? Good, good, good. Cheza kiwewe. Bora tu uweke venye unaekanga. Twende.
Ngai hii juu unafikiria inawaka hivi ingia mpaka January.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show